Anamwambia asitoe bunduki isije kaonekana. Ama hakika alichokifanya mama yake na Kelvin pamoja na huyu Jordan ni kitu kibaya sana kuweza kuondosha maisha ya yule bibi yake na Mary. Lengo zima tu Mary asipate furaha kwenye happy birthday yake. Kwani inaongeza nini au inapunguza nini? Ni kipi hasa kinaweza kikaongezeka au kikapungua? Hapa anafanya jambo baya, jambo ambalo litamkosti kwa sababu moja, huenda bibi yake na Mary angeweza kusababisha Mary aweze kurudi nyumbani, lakini kwa sasa hivi Mary haoni sababu tena ya kurudi kuishi nyumbani kwa sababu hakuna mtu ambaye wataishi naye. Basi inabidi aweze kupambana hapo hapo, aweze kupambana na huyu mwanamke, kitu ambacho ni hatari zaidi, hasa kwenye kutafuta ushahidi kwamba aliyemuua ni nani, kwa sababu itafahamika kwamba ameuliwa na bastola, halafu mwisho wa siku itabidi uchunguzi uweze kufanyika. Basi nikipenda nikualike hapa, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama unatamani ziweze kupostiwa episode mpya kila siku na mapema zaidi, basi tuambie hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na unatamani tamthilia hii iweze kurushwa kila siku ili kusudi kuweza kuleta ile ladha nzuri nzuri, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia ningependa niweze kujua wangapi ambao wameanza kuielewa, kwa sababu sasa hivi imeanza kuwa tamu haswa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mwanzo hadi mwisho. Kwa sasa hivi bila shaka inaenda vizuri na inafanya vizuri kama kawaida. Basi kwa leo nitaka tuweze kuzungumza hao, lakini pia nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na wakati huu niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia jinsi gani au matokeo gani yaliyoenenda, lakini pia kitu cha msingi ni kukufahamisha juu ya yale ambayo yanakuja kutokea. Sasa tukianza moja kwa moja ni kwamba wakati movie hii inaanza ilikuwa imeshaanza kupangwa kwamba wanakwenda kwenye sherehe, lakini mwisho wa siku ukija kutazama ni kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa kabisa, hasa kwa upande wa Kelvin. Kumbuka hapa lengo zima wamtie hasira Kelvin, lakini sasa hajaenda, lakini sababu imetokea kwamba kuna msiba, lazima Kelvin hata kama iweje lazima afikirie pia aachane na hii kukasirika, awanze kuwaza kule. Kwa hivyo hapa huyu bibi hajafanya kitu chochote, labda kama tu angeendeleza kumwambia yule bodaboda au yule dereva bajaji aendelee kutengeneza hicho kifaa. Lakini pia ukija kutazama ni kwamba kuna maswali mengi hapo unajiuliza kwamba kwa nini wakina Mary wasingechukua usafiri mwingine, kwamba walikuwa hawana hela ya kuchukua bajaji nyingine, kwa nini wasingeita boda boda hapo au wangetafuta bajaji ya mtu mwingine? Kwa sababu hapo kila kitu kilikuwa kipo planned, alikuwa amepanga huyu mama. Lakini kumbuka hii ni movie, tujaribu kutengeneza movie hii iweze kuwa na muunganiko wa matukio zaidi ambao utaleta hisia murwa na jinsi ambavyo ilivyo. Lakini pia sio hii haiwezi ikawa ni point, lakini pia unaweza kusema kwamba bodaboda anaweza kawa au huyo dereva anaweza kuambia kwamba subirieni kidogo kama sekunde narekebisha kitu, kumbe muda ukaenda. Lakini sasa majibu ya huyo dereva bajaji kidogo yameashiria kwamba ni bora watafute bodaboda nyingine. Kwa hivyo ukija kutazama ndio hivyo, lakini pia ukija kutazama vitu vingi kweli ambavyo havipo sawa. Lakini wewe ndio unajiuliza kwamba je, ni nini mwisho wa haya yote? Huyu bibi, huyu mama Kelvin itakuwaje? Kumbuka mpango wake anataka aweze kuwaua wote. Kitu ambacho hujaelewa ni kwamba anataka aweze kuua wote wote, aanzie na huyu bibi kisha afate jinsi ilivyokuwa pale, itakiwa afuate huyu Mary, halafu aje amuue tena mwingine ambaye ni Kelvin mwenyewe amuue, halafu mwisho wa siku amalizie na Linda. Lengo zima aweze kufuta ushahidi wa yale yote ambayo ameweza kuyafanya, kwa sababu angebakia tu mmoja angeweza kushtukiwa. Ndio kitu anachotaka kukifanya. Lakini niwaambie tu kwamba atakwenda kusalitiwa muda punde si punde na kijana wake, kitu ambacho kitampa wasiwasi na kurudisha jitihada zake nyuma. Jinsi anavyozidi kwenda anazidi kuharibu mambo na mambo yanazidi kwenda kuwa mengi na mabaya zaidi. Huenda wakawa ni miongoni mwa watu ambao wanajifunza vitu vingi sana, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Tukija katika upande wa pili katika movie hiyo tumeweza kuona sana sana wameongelea hasa kwa upande wa Kelvin, Mary na rafiki yake yule pamoja, lakini pia tumeweza kudokezewa upande wa Jordan. Jordan amejikuta akiingia kwenye matatizo. Hapo kaingia kwenye matatizo. Sasa hapo shida inakuja tena kwamba huyu ambaye ni mama yake na Kevin anataka kuweza kumuua na Mary, lakini pia hapo hapo pia huyu ambaye ni Jordan anataka aweze kumuua Mary. Hapo ndio shida itakapoanzia. Kwa sababu gani? Mama yake na Kelvin inabidi amuue na Mary ili kufuta ushahidi. Akimuua tena Mary inabidi aweze kumuua na Kelvin.
Kwa hivyo hapo kazi ipo kubwa sana. Sasa huyu ambaye ni Jordan, kumbuka anataka aweze kumuoa Mary, ndiyo anayempenda. Hapo kuna kazi kubwa sana ambayo ipo, kitu ambacho kitasababisha huyu mwanamke aweze kuishia kwenye mikono ya kisheria na kusomewa mashtaka makubwa sana ambayo hata anaweza kupewa hukumu ya kunyongwa, kitu ambacho tutapata nafasi ya kuweza kukiona na kukitazama huko mbele. Ama hakika ni moja kati ya movie ambayo inafanya vizuri, hasa kwa story yake jinsi ilivyo, ukijaribu kuifikiria ina mienendo fulani hivi. Lakini kwa wale ambao labda umeanza kuitazama vijuzi, ila kama umekuwa ukitazama mwanzo hadi hivi sasa ilivyopita, basi bila shaka huenda kuna kitu ambacho unajifunza na unakitazama zaidi ambacho huenda ni cha kitofauti ambacho kinakupa ladha uweze kufikiria zaidi na kufikiria vitu vingi sana. Sasa kuna mengi sana ambayo tumeweza kuyaona, lakini bado hatujajua hasa kwa upande wa kule, kwa upande wa kina kule, kwa upande wa nyumbani kule kwa kina Jordan itakuwaje. Lakini kumbuka wakati Jordan anafika hapo kwa huyo bibi aliyempa kazi, alichomoa bunduki, ishara iliyoonyesha kwamba kidogo hata huyu alishtuka sana huyu mwanamke. Ndio maana huyu mamake na Kelvin, ndio maana akamwambia acha acha. Kwa sisi tulielewa kwamba lengo ni wasione, lakini huenda ilikuwa ni ishara mbaya sana ambayo kama akimgeuka basi inaweza ikawa ni shida sana. Lakini swali linabaki kwamba je, wamekubaliana vitu gani hadi wakapeana hizo kazi? Ni pesa au ni ameahidiwa atampata Mary? Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo tunayo na mbele utakwenda kufahamu, tutakujuza mambo mengi katika video itakayofuata. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata updates zaidi na mengine mengi zaidi. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mipango yote ya Mama Kelvin na mwanae Eriki wanakwenda kuumbuka mchana kweupe. Bahati nzuri Mary anataka kujua nia ya Mama Kelvin ni ipi, lakini baada ya hapo Mama Kelvin atakataa na kusema uongo, kitu ambacho kitamfanya Mary apate woga zaidi na kuwa makini sana kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyotokea. Ukweli tunaofahamu sisi, ukweli ni kwamba Mama Kelvin ni mtu ambaye ana roho mbaya na hana nia njema kabisa na huyu Mary, kwa sababu kitu anachokitaka hamtaki, anataka kuweza kusambaratisha kabisa kila kitu, kitu ambacho ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi sana na kujua baadhi ya vitu, lakini nikwambie tu kwamba tamthilia hii ndo kwanza bado haijawa ya moto. Kikubwa hapa inatengenezwa ile kitu tunaitwa story script, yani jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mwanzo, ilikuwaje kuwaje hadi ikafikia hapa. Kwa hivyo katika hatua zijazo mambo yanakwenda kuwa moto zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kuzungumzia, hasa tukizungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini pia tukiweza kufuatilia visa na mkasa ambavyo vipo ndani ya tamthilia hiyo. Kitu cha msingi kama nilivyokijuza, hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja ni kwamba kitu walichokifanya mahakika wamefanya kitu bila kufikiria, kwa sababu kama unavyofahamu ile gari ni ya Kevin na aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta location aweze kupapata. Lakini kuna maswali ambayo kujiuliza kwamba kama Mary aliweza kugundua kwamba simu yake imezimwa, kwa nini asingeiwasha na kujua kwamba aidha anatafutwa au asitafutwe? Lakini pia kuna mengi sana ambayo ya kujiuliza. Moja kwa moja tuweze kuanza, hasa tukianzia katika upande wa jinsi ambavyo safari ilivyopangwa. Lengo zima ilikuwa ni kwamba sio kuenda kumzuru kwamba aidha wamuue, lengo zima ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha, waweze kutengeneza ile reaction ambayo huenda ikaleta wasiwasi. Lengo ilikuwa ni kwamba aweze kumpeleka pale yule binti waweze kuongea na nini na nini, kusudi ionekane kuna kitu. Na lengo zima ilikuwa ni kwamba Jordan aweze kukutana na Mary waweze kuongea. Lakini kuna vitu ambavyo vimemkatisha tamaa Jordan, hasa mpenzi wake Vai ametokea pale na kuweza kumkumbatia na kumshika, kitu ambacho kiuhalisia tunafahamu kabisa hapo hawezi kusubutu kabisa huyo ambaye ni Mary kupata nafasi walau hata ya kuongea naye. Lakini pia ukiachana na hao ni kwamba mamake na Kelvin wakati anamtambulisha pale yule binti alisema kwamba huyu ana mtoto na ni mkwe mtarajiwa, kitu ambacho kimemfanya Jordan ashangae kabisa na kujiuliza kwamba huyu bibi ana nia gani, kwa sababu simuelewi yuko upande gani, ana mpango wa mimi nimpate Mary au vipi? Lakini tunafahamu kabisa lengo la mama Kelvin sio lengo hilo, lengo lake ni kuweza kuhakikisha anamkorofisha Mary ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini hakufuatilia mpango huu kama ungekuwa hivi. Lengo lake huenda lilikuwa ni lingine zaidi ya hili ambalo alikuwa analiwaza. Huenda alikuwa anawaza vitu vingi zaidi. Lakini kwenye issue ya kumdhuru Mary ilikuwa sio tegemeo lake. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwa mara ya kwanza aliweza kumdhuru mke wa Kelvin wa mara ya kwanza. Lakini this time kiuhalisia ni kwamba Mary ni mtu ambaye wa kitofauti sana. Utakuja kujua huko baadaye, kwa sababu mimi naelewa kila kitu, nafahamu zaidi ni kwamba Mary anafahamu vitu vingi na anajua kitu gani afanye na ni kipi afanye. Ndio maana kaamua kufanya mpango na lengo anakwenda kupima sasa hivi kwamba huyu mama ana lengo gani. Anakwenda kuuliza ili kusudi aweze kujua lengo la huyu mama ni lipi. Kama akikubali kwamba alimwambia hivyo, alimwambia, atajua lengo ni lengo la kawaida. Lakini kama akikataa, kitu ambacho kitakwenda kumpelekea aweze kuzungumza uongo, kwa sababu pale atakuwa yupo na mama yule ambaye ni tunasema kwamba ni dada yake. Umeona, kitu ambacho kitamfanya aweze kuona aibu kidogo zaidi. Kwa hivyo kupitia hili inakwenda kusababisha Mary aweze kujua hapa inabidi niweze kuwa makini, hasa kuweza kuhakikisha ninakuwa ninajilinda. Ndio maana akamtafuta rafiki yake ili kusudi aweze kufuatilia kwanza kule kwamba je, kuna msiba au sio, kitu ambacho itakuja kugundulika sio msiba. Alafu pia kitu kingine kitakachokuja kugundulika hapo ni kwamba zote zitakuwa ni trick ambazo wanajaribu kuzicheza. Kwa hivyo ataunganisha matukio matukio matukio, kitu ambacho kitamfanya aweze kuwa makini zaidi. Kwa sasa ukiangalia ni kwamba Kelvin kwa sasa ameshagundua kwamba huyu mama yake anafanya vitu vya ajabu sana, hamuelewi kabisa. Anafanya vitu vya ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Kwa hivyo kupitia hili basi linafanya au linasababisha moja kwa moja Kevin aanze kuwa upande wa mamake mkubwa, lakini pia aweze kuwa upande wa huyo ambaye ni mke wake, kitu ambacho kitakwenda kuleta ushindi zaidi. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona au unakiona kipo au unakitazama kwa upande wako? Unazungumziaje kuhusiana na tamthilia hii kwamba je, ni vitu gani ambavyo waweze kuviongeza au waweze kuboresha zaidi ili kusudi kuweza kuleta uhalisia mzuri, kuboresha movie hii iweze kuwa nzuri, kwa sababu ukijaribu kuitazama ni kwamba imechezwa katika mazingira ambayo ukiyafikiria ni mepesi sana, lakini kuna ujumbe mkubwa sana ambao upo ndani. Ama hakika tunaishi katika dunia hii ambayo kuna watu kama hawa, Mama yako anakufanyia vitu kama hivi akiwa na lengo tofauti tofauti kabisa. Kikweli na kiuhalisia ndio hivi mambo yanavyoonekana. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Kelvin aweze kukifanya kupitia haya ambayo yamejiri? Je, maoni gani ambayo unayo kupitia hiki kinachoendelea? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia au kukubali kazi hizi, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuonyesha upendo wako kwamba unakubali kazi hizi, hasa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka huu ni uchambuzi na hapa huwa tunazungumza kupitia maongezi ambayo nimeweza kuyatoa, nimeweza kujuza ni kipi ambacho kinachojiri na kipi zaidi ambacho kimenoga. Basi tukutane katika wasaa mwingine katika episode inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Mipango yote ya Mama Kelvin na mwanae Eliki wanakwenda kuumbuka mchana kweupe. Bahati nzuri Mary anataka kujua nia ya Mama Kelvin ni ipi, lakini baada ya hapo Mama Kelvin atakataa na kusema uongo, kitu ambacho kitamfanya Mary apate woga zaidi na kuwa makini sana kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyotokea. Ukweli tunaofahamu sisi, ukweli ni kwamba Mama Kelvin ni mtu ambaye ana roho mbaya na hana nia njema kabisa na huyu Mary, kwa sababu kitu anachokitaka hamtaki, anataka kuweza kusambaratisha kabisa kila kitu, kitu ambacho ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi sana na kujua baadhi ya vitu, lakini nikwambie tu kwamba tamthilia hii ndo kwanza bado haijawa ya moto. Kikubwa hapa inatengenezwa ile kitu tunaitwa story script, yani jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mwanzo, ilikuwaje kuwaje hadi ikafikia hapa. Kwa hivyo katika hatua zijazo mambo yanakwenda kuwa moto zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kuzungumzia, hasa tukizungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini pia tukiweza kufuatilia visa na mkasa ambavyo vipo ndani ya tamthilia hiyo. Kitu cha msingi kama nilivyokijuza, hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja ni kwamba kitu walichokifanya mahakika wamefanya kitu bila kufikiria, kwa sababu kama unavyofahamu ile gari ni ya Kevin na aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta location aweze kupapata. Lakini kuna maswali ambayo ya kujiuliza kwamba kama Mary aliweza kugundua kwamba simu yake imezimwa, kwa nini asingeiwasha na kujua kwamba aidha anatafutwa au asitafutwe? Lakini pia kuna mengi sana ambayo ya kujiuliza. Moja kwa moja tuweze kuanza, hasa tukianzia katika upande wa jinsi ambavyo safari ilivyopangwa. Lengo zima ilikuwa ni kwamba sio kuenda kumzuru kwamba aidha wamuue. Lengo zima ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha, waweze kutengeneza ile reaction ambayo huenda ikaleta wasiwasi. Lengo ilikuwa ni kwamba aweze kumpeleka pale yule binti waweze kuongea na nini na nini, kusudi ionekane kuna kitu. Na lengo zima ilikuwa ni kwamba Jordan aweze kukutana na Mary waweze kuongea. Lakini kuna vitu ambavyo vimemkatisha tamaa Jordan, hasa mpenzi wake Vai ametokea pale na kuweza kumkumbatia na kumshika, kitu ambacho kiuhalisia tunafahamu kabisa hapo hawezi kusubutu kabisa huyo ambaye ni Mary kupata nafasi walau hata ya kuongea naye. Lakini pia ukiachana na hao ni kwamba mamake na Kelvin wakati anamtambulisha pale yule binti alisema kwamba huyu ana mtoto na ni mkwe mtarajiwa, kitu ambacho kimemfanya Jordan ashangae kabisa na kujiuliza kwamba huyu bibi ana nia gani, kwa sababu simuelewi yuko upande gani, ana mpango wa mimi nimpate Mary au vipi? Lakini tunafahamu kabisa lengo la mama Kelvin sio lengo hilo. Lengo lake ni kuweza kuhakikisha anamkorofisha Mary ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini hakufuatilia mpango huu kama ungekuwa hivi. Lengo lake huenda lilikuwa ni lingine zaidi ya hili ambalo alikuwa analiwaza. Huenda alikuwa anawaza vitu vingi zaidi. Lakini kwenye issue ya kumdhuru Mary ilikuwa sio tegemeo lake. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwa mara ya kwanza aliweza kumdhuru mke wa Kelvin kwa mara ya kwanza. Lakini this time kiuhalisia ni kwamba Mary ni mtu ambaye